Tumsifu Yesu Kristo. Tumeanza rasmi maadhimisho ya siku tatu za Kipasaka, ambapo leo jioni hii tunaadhimisha karamu ya Bwana, Alhamisi Kuu. Kama tulivyosikia katika utangulizi, tunapoiadhimisha siku hii na jioni hii, tunayakumbuka mambo makuu matatu yaliyotajwa: kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu, kuanzishwa kwa daraja takatifu, lakini vile vile amri ya mapendo. Ekaristi Takatifu ndio kilele cha uhai wa kanisa. Ekaristi Takatifu ndio utambulisho wa kanisa wenyewe. Watu wa Mungu hawa wanaokula na kushiba katika Ekaristi Takatifu, ambao inawafanya wawe wamoja, wawe kitu kimoja, wawe roho moja na moyo moja, na hawa wakimwabudu Mungu wao. Tunakumbuka kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu, zawadi muhimu, chakula cha roho kinachotupa shibe ya kiroho na kinachotufanya tusije tukaugua kiroho. Lakini pamoja na hilo, kuanzishwa kwa daraja takatifu. Tunatambua katika maisha yetu sisi sote wa Kristo ni mapadre. Kila mmoja wetu kwa ubatizo na kipaimara yake ni kuhani, kwa kushiriki ukuhani wa Kristo. Lakini Kristo alianzisha daraja takatifu. Hii ni ukuhani wa huduma. Hawa makuhani wahudumie Ekaristi Takatifu. Na ndio maana kuhani, padre ni Yesu mwingine. Kwa kuadhimisha misa takatifu anamleta Yesu Kristo katika jamii ya Kikristo, katika familia, katika ulimwengu huu. Ndio maana tunarudia maneno yale yale tukijua kwamba misa takatifu ya kwanza iliadhimishwa na Yesu Kristo mwenyewe katika karamu ya mwisho. Twaeni, huu ni mwili wangu. Twaeni, hii ni damu yangu. Yeye alikuwa wa kwanza kuadhimisha hii. Na kwa sababu huu ni mwendelezo wa adhimisho lile alilolifanya siku ya karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake. Tunapoona yote haya mawili, daraja takatifu upande mmoja na Ekaristi Takatifu, padri ndiye anayehudumia Ekaristi Takatifu na ni mlinzi wa Ekaristi Takatifu. Ndio maana tukiona parokia lakini haina tabernakulo kwa mfano, hiyo ni parokia ya ajabu. So parokia kama familia ina tabernakulo ambapo Yesu anatunzwa, na watu hawa wa parokia hii wanashiriki chakula kinachoandaliwa na Kristo, na wanaposhiriki wanakuwa familia moja, wanakuwa jamii moja, wanakuwa jumuiya ya kiekaristi. Na hawa wanampokea Yesu. Tunayakumbuka haya mawili haya, kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu, kuanzishwa kwa ukuhani wa huduma, upadre wa huduma ambao ni Yesu mwingine. Tunasema kwamba tunakumbuka. Kumbukumbu hii si ya kawaida tu, ni maisha. Ni maisha tunayoyaishi sisi.
Tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, ndio naona nasema kwamba misa hii si ya padre. Naenda kushiriki misa takatifu, ni misa ya kanisa. Anaadhimisha Kristo mwenyewe kupitia huyu padre. Na ndio maana padre huyu angaliwi yupoje, ila amepata daraja hili. Amepata daraja hili. Na ndio maana sisi mapadre wengine ambao ni upadre wa kawaida tunaohudumiwa na upadre wa huduma, sasa tuwaombee makuhani wetu, tuwape nafasi waishi wito wao, tusiwazongezonge mpaka wakose hewa. Tuwape nafasi, tuwasaidie, tuwaombee, tuwalinde dhidi ya maovu mbalimbali, dhidi ya mashambulio mbalimbali. Tusiwasaliti, tusiwe ni wa kwanza wa kuongea juu yao, tukishirikiana na watu wengine. Kwa sababu watu wengine wanatushangaa, wanasema hao jamaa vipi? Sheke anavyoongea makuhani wao wanatuzomea. Bali tuwasaidie, si kuwasema, tuwasaidie kwa upendo ili wahudumie vizuri Ekaristi Takatifu, walinde vizuri Ekaristi Takatifu, wawe karibu vizuri na kuiheshimu wa kwanza wao Ekaristi Takatifu. Na ukiona kuhani anaanza anaitupatupa tu Ekaristi, nasema huyu sasa ni kuhani wa mtindo gani? Ni wa kanisa Katoliki au wa sehemu nyingine? Wengine sasa wanafanya ukumbusho. Sifanyeni haya kwa kunikumbuka mimi. Fanya haya. Kumbukumbu hii, maisha haya. Kuishi yale tunayoyafanya. Naenda kukomunika na mpokea Yesu kwa imani. Katika maumbo ya mkate na divai. Ni Yesu mzima yumo mle, mfufuka. Kama alivyotuahidi, nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Unaposoma Injili ya Mathayo sura 28 aya ya 20 hivi na kuendelea hapo, anatueleza nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Na ndio maana ni utambulisho wa kanisa Ekaristi Takatifu, ambapo wahudumu wake ni mapadre, makuhani. Na ndio maana lazima tuwaombee kama nilivyosema. Lakini ya tatu, kumbukumbu hiyo kukumbuka, tunakumbuka kutangazwa amri ya mapendo. Unaposoma Injili ya Yohane sura ya 15 aya 12 mpaka 13, amri yangu ni hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Na sasa tunapoona hivi, tunaangalia Yesu alitupenda kwa mtindo gani. Lazima tuwe wa kwanza kuangalia msalaba. Tunaona alivyonyosha mikono yake, alipopanua mikono yake na misumari iliyogongwa juu ya mikono ile na miguu yake. Alitupenda upendo wa sadaka, na sisi tupendane kwa upendo wa sadaka. Tusimpende mwenzetu anavyoonekana kwetu, ana sura gani, bali alivyo. Kama ana udhaifu tumsaidie aondokane na udhaifu kwa upendo. Tumuongoze kwa upendo, si kumzomea wala kumtukana wala kumdharau. Ni sura na mfano wa Mungu. Kwa haya matatu ndio tunayakumbuka hayo. Kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu, zawadi kubwa. Yesu yupo kati yetu, Immanueli. Tunapokuja mbele sema mwili wa Kristo. Ninaposema amina, amina itoke moyoni, si kwa sababu nimefuata mstari wanaoenda kukomunika, si kwa mazoea. Naenda kumpokea Bwana. Na ndio maana katika hili Nina haja gani ya kwenda sehemu nyingine? Nina haja gani ya kuchanganya imani? Mbona ninaye Bwana, nimempokea Bwana Yesu Kristo, yuko kwangu kutoka moyoni, kwa mwili wa Kristo. Amina. Na naposema amina, nakubali kuwa ushirika na wenzangu ambao wanampokea, ushirika, nakuwa ushirika nao, nakuwa ushirika nao. Na ndio maana huyu kuhani ambaye ni wa huduma anachukua ofisi za Yesu zote tatu, anafundisha, kuwaelekeza watu, na katika kufundisha huko anakuwa wa kwanza kuwa mbele kwa maisha yake, hasa akiishi maisha ya kiroho ya Yesu, kumfahamu vizuri Yesu alivyoishi, kwa sababu anamwakilisha yeye ni Yesu mwingine, anaibeba yale maisha yake, watu wamuone pale kwa kuhani huyu. Anafundisha, anaelekeza. Imani yetu Katoliki ni hii. Hiyo unayofanya unachanganya imani, mbona unaishi imani nyingine? Na katika ulimwengu wa leo tunaishi katika jamii yenye mchanganyiko mwingi, yenye imani nyingi, na usipofuatilia vizuri imani yako kama Mkatoliki unachanganyikiwa, unafikiri wote sawa tu. Yaani wewe unasema tunamwabudu Mungu mmoja. Utaenda huko Mungu mmoja tu, si yule yule. Kumbe unapotea. Unapotea, na katika kupotea huko hutaeleweka wewe ni Mkatoliki au nini. Na utakapokuwa unakufa wataanza kung'ang'ania mwili wako. Na ndio maana Mkatoliki halisi akikosa misa takatifu anaumia rohoni. Lakini yeye anayetafuta sababu za kutokwenda kanisani, yeye Mkatoliki inaonekana amekuwa Mkatoliki wa mwendo kasi. Anakoelekea haya hana mwelekeo. Lakini yule Mkatoliki halisi kushiriki misa takatifu anaweza akasema nilikuwa kazini Jumatatu, Jumanne mpaka Jumamosi, lakini Jumapili lazima, na atawahi na atakuwa pale. Huyu ndio Mkatoliki halisi. Leo sasa katika jamii hii tunachanganyikiwa sana, kwa sababu wakati mwingine imani zinatangazwa kama biashara, na kila mtu anatangaza kumjua vizuri sana Yesu Kristo, na anatumia hilo la kumjua Yesu Kristo kujinufaisha yeye mwenyewe na kuchukua mwanadamu huyu mwenye mahitaji ya kimwili, kisaikolojia na kiroho, kuchukua saikolojia ya mwanadamu huyu na kuimeza, na mwanadamu huyu anaenda kama kondoo anayeenda kuchinjwa na anatapeliwa kirahisi. Ni tatizo hilo, na ndio maana muumini Mkatoliki lazima afuatilie vizuri imani yake. Muumini Mkatoliki hawezi kasaliti imani yake. Na ndio maana muumini Mkatoliki hawezi akakaa tu akapewa hela kwa sababu eti hana pesa kwa ajili ya kusaliti imani yake, ila seme vibaya kuhusu imani yake, atumike vibaya kinyume na imani yake. Kwa sababu kama ni Mkatoliki huyu lazima atambue kabisa kwamba kokote kule alipo anamtangaza Yesu mfufuka, anaye anampokea, awe kwenye siasa, awe kwenye chochote kule, anamtangaza Yesu. Hata pewe shilingi milioni ngapi, kwamba kadhihaki, hayupo tayari. Sasa ushuhuda nini? Bila ushuhuda maisha gani haya? Na ndio maana kuhani anasimamia hilo imani hiyo Katoliki. Penye shida anakemea na anaonyesha njia. Ni muhimu. Lakini kuhani huyu anatakatifuza katika sakramenti hizi. Anabatiza katika maondoleo ya dhambi, katika kitubio. Akitambua na yeye yuko katika safari hii, anakuwa wa kwanza kuungama kwanza kabla hajaenda kuungamisha. Anaenda kuwa wa kwanza kuungama kabla hajaenda kuungamisha. Na anajua nakalia kiti cha rehema, Kiti cha huruma ya Mungu. Na kwa hiyo mimi si hakimu wa kwenda kupiga watu, ila ni kuwavuta watu hawa ambao wamejeruhiwa, anawapoza na kuwapa faraja na kuwapa matumaini. Kwa hiyo anatakatifuza. Lakini kuhani vile vile huyu anaongoza, ndio maana anakuwa mbele. Yeye ni wa kwanza. Kama anakanyaga msumari, anakanyaga msumari na mchoma, anawaambia wala anawaongoza, hapo sikanyage, kuna msumari. Angalia damu hiyo, nimechomwa hapo. Lakini sio anayetanguliza, nendeni kwanza. Bana, yuko mbele yeye. Yuko mbele. Na ndio maana katika hili hakuna visingizio. Iwe muumini, iwe kuhani, tuishi imani Katoliki kama Yesu Kristo mwenyewe alivyotufundisha katika karamu ya mwisho. Tukijua kwamba alipokuwa katika karamu ya mwisho kulikuwa na Yuda mle ndani. Kwa hiyo tusije tukajisahau kwamba Yuda bado kivuli chake kinatunyemelea, iwe katika familia, iwe katika kanisa. Anatunyemelea Yuda. Anaongea maneno mazuri sana Yuda. Alipokuwa Betania anasema, mafuta haya mazuri haya hivi yenye bei hii yauzwe kwa ajili ya kuwapa maskini, lakini kumbe anataka chukue kitu hapo. Yuda huyu, kwa kivuli hicho kipo. Kipo. Na ndio maana katika masomo yetu haya matatu ya leo, somo la kwanza, la pili na injili ya leo, vinatuonyesha njia. Wale Waisraeli katika ukombozi kutoka utumwa wa Misri kupelekwa kwenye nchi ya ahadi, ni sasa na sisi wote tunaosafiri tuko katika hija. Tunatoka utumwa wa dhambi kuenda kwenye nchi ya ahadi, Yerusalemu nyingine, tunaenda mbinguni. Kuna jua, tuna vikwazo, na wakati mwingine tunajeruhiwa, lakini Yesu yuko nasi. Na wao walifanya hivi, na safari yao ilikuwa na maandalizi. Chakula chenyewe si cha kawaida, ni chakula cha maadhimisho. Kiweje? Kimeelezwa kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Uweze kuwa na mwana kondoo wa mwaka, mfanye 1 2 3. Kama sio mwana kondoo basi mwana mbuzi. Hakikisheni kwamba kila mtu apate chakula cha kutosha. Mko safarini hapa, na sio mwanze kuweka mafuta ya korie humo kwenye hiyo nyama. Pana, mchome. Na mtakapokuwa mnakula muwe tayari, mmevaa viatu, mmejifunga vizuri, mnaanza safari. Na wakati huo damu ile mpake sasa utambulisho huu, muweke kwenye milango yenu hiyo, kwa sababu Bwana atapita. Na atakapopita na kuiona yeye atajua kwamba huyu ni Mwisraeli huyu, na ataenda sehemu nyingine katika yale madhara yaliyowapata kwa sababu ya ugumu wa moyo wa Farao. Kwa alama iliwekwa damu. Lakini tunaona bado Paulo anatukumbusha kwamba jamani, katika maadhimisho ya misa takatifu tunayofanya, katika mkate tunaomega huu, na katika ekaristi takatifu hii, komunyo hii, ni ukumbusho wa kifo na ufufuko wa Kristo. Tunafanya hivi kumkumbuka. Kwa hiyo tuishi kumkumbuka, tuwe mashahidi katika kumkumbuka yeye. Hata wimbo wa katikati hivyo hivyo tumeuona. Je, kikombe kile tunachokishiriki si ushirika wa damu ya Kristo? Si ushirika? Na unapoongelea ushirika, sio kwamba tumetawanyika mioyo yetu. Mioyo yote iko pamoja kwa sababu iko kwa Mungu. Roho zetu ziko kwa Mungu. Kwa sababu hiyo sisi tumejumuika kwa Mungu ndani kabisa kwake, mioyoni mwetu. Mkusanyiko wetu huu wa nje, hata wale ambao ni washabiki wa mpira wanaweza wakakutana pamoja wakakusanyika, lakini maadui, ila tu ni mashabiki.
Hata maadui wanaweza kukaa pamoja, lakini hii jumuiya ambayo inamwabudu Mungu ni jumuiya ya pekee, kwa sababu inaanza kukutana kwanza moyoni na rohoni, kwa sababu roho zao na mioyo yao iko kwa Mungu. Haya ya nje ni matokeo ya ndani, na ndio maana katika kuishi hivyo tunaishi kutoka moyoni, na tunapompokea tunapokea kutoka moyoni, tunakumbuka kutoka moyoni. Ndio maana tunaishi hivi, si kwa mazoea, ila ni kwa maisha. Na ndio maana nasema tunapompenda mtu kwa upendo wa sadaka. Na ndio maana si tunamwangalia alivyo. Tumwangalia Yesu katika karamu ya mwisho, aliwalisha wanafunzi wake. Iko aliwalisha. Akawa ameshiba kabisa. Lakini aliwaosha miguu. Baada ya kuwalisha na kuosha miguu aliondoka. Tunaona kwamba katika Injili ya Mathayo nadhani, ambapo sasa yuko Getsemani. Jamani kesheni, jamaa ameshalala. Kesheni, wamelala. Kesheni. Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini si mimi bali mapenzi yako. Na alipowalisha na kuwaosha miguu alienda kufa. Na katika hilo alikuwa ameshaanzisha tayari. Tunaona huduma inayogeuka kuwa ushirika. Ushirika ndio jamii yetu hii, ushirika wa watakatifu, wana wa Mungu. Ndio maana katika ile imani, kanuni ya imani ya mitume tunasadiki kwa kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu. Ushirika. Ndio maana hii, ili tuweze kutambua ushirika, tunaweza tukarejea tukaangalia jamii ya kwanza tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 42 mpaka 47. Wakawa waaminifu katika mafundisho ya mitume, wakawa waaminifu katika mafundisho ya kanisa. Mama kanisa akawaongoza, wakawa waaminifu. Sisi hapa na wakashiriki, wakawa katika ushirika, katika kuumega mkate, wakawa ushirika, moyo mmoja, roho moja. Maanake moyo mmoja, upendo mmoja, roho mmoja, manake imani moja. Na wakawa wakiumega mkate kwamba ni ndugu. Na ndio maana tunaongelea leo hata hivi jumuiya ndogo ndogo. Tumeadhimisha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, lakini bado watu wengine hawana habari na jumuiya. Jumuiya ndogo ndogo, tunatoka familia hii tunaenda familia hii, na tunapotoka familia hii tunaipeleka tena baraka katika familia hii. Sasa kuna wengine wakaidi, hawataki kusali jumuiya ndogo ndogo, na wanasubiri mpaka jumuiya iwe kwao. Uchoyo, uchoyo wa baraka. Wenzako wamekuja kwa leo mabensari kwako, wewe unasubiri. Na wengine wanakuwa na waongo, watakapokuja kusali kumbe amelala ndani, waambie ameenda mashambani. Wewe kujaribu siku moja eneo fulani, tumeenda kwenye jumuiya, sababu ameenda shambani. Kweli, ngoja tumuite, tupe namba yake, ametuita. Anaongea yani yuko chumbani mwake. Aibu. Kwa sababu hiyo, na kila kitu kilichowekwa na mama kanisa kina maana yake, kulea imani yetu, kuiongoza imani yetu isipotoke, ili tuweze kwenda mahali pazuri. Kwa hiyo ndio nasema kwamba hawa jamaa walioishi hivi walikuwa moyo mmoja na roho mmoja. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32. Na ndio maana ili tuweze kuwa ushirika tunahitaji kufunua makaburi yetu, tufufuke. Makaburi yenyewe, makaburi ya ubinafsi. Mimi ni mimi, nataka kusikia yale ambayo wananiambia, yale ambayo yananiingiza moja kwa moja kama umetukwaza wewe. Sitaki kusikia hayo, nataka sifa.
Nisifiwe daima. Hata mtu akisema kwamba sijawahi kuona mtu kama huyu dunia nzima, mtu mwenyewe hajawahi kufika hata Kariakoo. Hiyo dunia hiyo aliyo ambanga ameangalia watu hao, na wewe unakubali ndio mimi. Na ndio maana katika hili ubinafsi unaondoka, choyo toka, kutotosheka ni kaburi hilo. Wengine tumezikwa kwenye ubinafsi, wengine tumezikwa kwenye choyo, wengine tumezikwa kutosheka. Kila kitu unachoona mwenzako anacho, unaona unaweka husuda. Hastahili huyo na GXR huyo, GXR huyo anapata wapi? Ya kwangu hiyo. Hastahili huyu. Hilo ni kaburi. Kuto kujipokea wenyewe. Sisi binadamu, unataka kuwe malaika. Unataka wote mabawa waanze kuruka huko. Malaika hamna, ni binadamu. Na ndio maana kujikubali kwamba mimi ni binadamu, neema ya Mungu inafanya kazi kwa ufanisi kuliko kusema mimi ni malaika. Ni kiburi hicho. Unachukua nafasi ya Mungu kwamba mimi nimetosheka, nataka kujitegemea. Sisi ni viumbe tegemezi. Kwa kufufuka kwenye makaburi haya ndipo tunaweza tukaungana na wenzetu tukafanya ushirika, na kwenye ushirika kukawa na huduma, tukahudumiana kama Yesu alivyotuonyesha mfano. Manake Yesu mwenyewe katika Alhamisi Kuu tunasema kwamba hiyo Alhamisi Kuu alianzisha jamii ya kiekaristi, na sisi kama Wakristo wa Katoliki ni wa kiekaristi, ni jamii ya kiekaristi, na ndio maana tunatembea kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Na ni Yesu mwenyewe anatuita kwenye makaburi yetu haya. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 11:44, anamwambia Lazaro, Lazaro toka huko njoo. Amefungwa misanda ile, mfungueni awe huru. Ndipo tutaweza kushirikiana vizuri, tukaweza kuishi vizuri. Kama nilivyosema kabisa kwamba amri ya mapendo, Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 12 mpaka 13, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Pendo wa sadaka, kuombeana mema, kutakiana mema, si kwa sababu sura zetu zinaonyesha tunapendana, hapana, ila mioyo yetu inaonyesha tunapendana. Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe pekee ambaye anaweza kawa anachoongea na anachokiwaza ni tofauti. Wewe ndio pekee naye kupenda. Akiwa ndani anasema najua una hela, wewe utanipa. Wewe ni pekee tu ambaye nakutegemea katika maisha yangu, hakuna mwingine tena, kwa sababu unapata hela. Na ndio maana tunazalisha michawa mingi katika dunia hii kwa sababu ya umasikini wetu. Kwa sababu saa hizi uchawa umekuwa ni ajira. Ndio maana mtu anasahau kabisa hata imani yake, anakuwa muumini wa uchawa. Sifia watu tu, anayetakiwa kusifiwa ni Mungu peke yake. Anastahili sifa na utukufu. Unaanza kutukuza watu duniani hapa kwa ajili ya uchawa huo. Ni kutokana na hilo. Lakini upendo nao sio upendo wa sadaka. Kumpenda mwenzako alivyo, si anavyoonekana kwako. Si kwa sababu amekusaidia kitu, ila nampenda kwa sababu ni sura na mfano wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ninapompenda huyu, nampenda Mungu mwenyewe. Ninachomtendea huyu, namtendea Mungu mwenyewe. Ndio hivyo inatakiwa tuweze kuwa, na ndio hiyo ambayo nasema kama tukifufuka huko tunaweza hivi, tuweze kuwahudumia wenzetu kwa unyenyekevu, lakini kushirikishana kisadaka, kupenda kwa kujitoa bila kujibakiza, kuwa wamoja katika maumivu, katika shida mbalimbali. Na ndio maana tunaangalia hata mila zetu za Kiafrika, tulijitahidi sana kuishi hivi. Tunaanza kupoteza taratibu tunu hizo muhimu ambazo Waafrika tulipenda uhai.
Leo watu wanaanza kukimbia uhai. Ndio maana kumaliza mtu anaona kawaida. Watu hawapendi watoto, hawapendi tena watoto. Sawa, ni usumbufu. Na sasa tujiulize hivi, ndio maana wakati mwingine hata malezi yanakuwa shida. Na inapokuwa shida hiyo, tunataka waende boarding kwa sababu wanakuwa headache. Na tukiwapeleka kule watoto wetu hatujali hata afya zao. Tunafanya wabugie misukari hivi nini, sheheni mavyakula, naenda kumuona mtoto. Tunamharibu. Tunataka watoto wetu wasifue hata nguo. Na tunafanya tunadekeza watoto kiasi kwamba si malezi tuliyopata kama Waafrika. Tunaenda wapi? Maana unaona litoto ukiligusa kidogo tu ngee limelia tayari. Maana ndio jua kali, jua kali. Nataka mchukue kwa gari. Tena tunawafundisha hata lugha. Wanavyoongea wanaweka nani, wanataka kama ongea kile no. Mpeleke nyumbani. Nataka nimuone mama. Msimuone mama. Kudekeza watoto sio. Tunaharibu kizazi kijacho. Watoto wafahamu kazi. Watoto wafahamu cha kufanya. Haya tunayasahau. Alafu malezi yale shirikishi hayapo tena. Gusa mtoto wa watu uone. Kama utapelekwa gerezani unashangaa unaoza huko. Unaweza kukaa mwaka mzima huko gerezani humo humo na utoki. Ni tatizo. Tunapeleka wapi jamii yetu hiyo? Hata elimu hiyo inayotolewa watu sasa tunasema kwamba elimu, tujifahamu vizuri, tufahamu Mungu, kitatusaidia zaidi na tutaendelea vile vile kimwili na kiroho. Matokeo yake sasa wewe mtu amesoma, ana madigiri yake, pengine ni profesa, lakini ni chawa. Anatusaidia nini huyu? Sasa afadhali asingeenda hata shuleni, amemaliza tu ada bure. Alikuwa amekuwa chawa, profesa afu chawa. Hatuwezi tukatoboa, hatuwezi tukaenda mbele katika safari yetu kama binadamu, kwa sababu sisi ni mwili na roho. Kuhakikisha kwamba roho zetu zinakuwa na afya njema, kuhakikisha kwamba mwili wetu una afya njema na tunaendelea kijamii na tunastaarabika, na sio binafsi, kwa sababu tunastaarabika vile vile kwenda mbele. Sasa saa hizi ukiangalia unaweza ukashangaa, sema kitu uone, utasongwa wewe na utashambuliwa wewe, kisa tumesema ukweli. Na ni tatizo kubwa. Kama unataka kuwa vizuri, lazima utambue makosa yako. Lakini kama wewe unazuia usifahamu makosa yako, hata utakatifu wenyewe utaupataje? Ndio kuna mambo ambayo yamefichika kwetu ambayo mimi sioni. Nasema kwamba eneo la ujinga. Naweza kufanya kitu nafikiri nafanya vizuri, lakini naumiza watu. Lakini watu wanaponiambia unafanya hivi, nikae nitafsiri, nitafakari, niweze kujikosoa. Lakini sasa unalalamika, wananionea, kwa nini wanafanya 1 2 3, kwa nini hiki, kwa nini hiki? Tatizo. Na siku hizi makofi mengi sana. Kidogo kidogo, ni wapumbavu, makofi pa. Huyu jamani, sisi ni wapumbavu. Yaani mtu anatutukana anasema wapumbavu, tunampigia makofi. Kwa nini? Wewe mwisho wakati sema unayosema si mazuri, yanatudidimiza na kutufedhehesha. Lakini tumwombe Mungu, sisi ni Wakristo, tutakatifuze malimwengu kwa kuishi maisha yetu vizuri, kwa kuishi imani yetu vizuri. Tusijichanganye na tusidanganyike na mambo haya yanayopita haya. Maanake yanapita tu, yanaondoka. Tuweze kuishi inavyotakiwa kama watoto wa Mungu. Kwa sababu hiyo ndio maana tunasema kama jamani, tunaenda kuabudu Ekaristi Takatifu. Maanake leo hii kutokana na ukisasa, ukienda wanapoangalia Simba na Yanga wanacheza, Alafu kaenda wanapoabudu Ekaristi washangai Simba na Yanga anavyocheza kimya, sasa kuna nini hapa? Piga kelele, we kelele. Lakini kwenye kanisa wengine wanaandika, wana chat. Na wako wawili tu pengine. Wamemtelekeza Yesu. Sio hivyo. Tuweze kuabudu Ekaristi Takatifu. Ndio nguzo yetu hiyo, na ndio utambulisho wetu, imani yetu. Tuweze kuthamini vitakatifu vyetu. Tusidanganyike na dunia hii. Na ukiangalia hivyo inatengeneza mila ya kifo. Yaani mimi nimefaidika, wewe kama wewe hujafaidika shauri yako. Unakufa shauri yako, mimi sina habari na wewe. Hatujaliani katika dunia. Sasa kama waumini sisi, mnaweza kusema sisi ni waumini wa parokia ya Mtakatifu Maria de Matias Mivumoni, tuko katika jimbo la Bagamoyo. Au mnakutana mko kazini mnanuniana, hamuelewane. Sasa oh jamaa, kanisa la kisinodi hilo la ajabu kweli. Wanatushangaa na wala tufahamiani tena. Lazima tuangalie yote haya. Na tunapoelekea katika juma, nimesema maadhimisho ya siku hizi kuu tatu za Kipasaka, tutafakari kwa undani liturujia hii inavyotupeleka, na tutafakari kwa makini, sio tu kwa juu juu, maisha yetu yako wapi? Kweli mimi niko karibu na Ekaristi Takatifu? Kweli mimi nawaonaje makuhani? Kweli mimi naonaje upendo ambao Yesu Kristo ameutangaza? Alafu niende na safari yangu. Tumuone Kristo ambaye yuko nasi katika karamu ya mwisho. Atuongoze, atusaidie, atutie nguvu. Najua kwamba tutashambuliwa, tutazomewa wakati mwingine, kwa sababu tunaishi imani yetu inavyotakiwa. Lakini hayo zomea zomea, dharau hizo ziko nje ya utambulisho wetu. Sisi ni wana wa Mungu. Hatuhitaji sifa, hatuhitaji ya hata mtu azomee shauri yake. Lakini sifa na utukufu kwa Mungu ndio hizo tuzishikilie, tusizitupe. Tumsifu Yesu Kristo.